Kwa jina naitwa Abdul Malik Hamis, ni daktari kutoka katika kampuni ya Farmbase Limited. Farmbase Limited ni kampuni ambayo inajishughulisha na utengenezaji, uagizaji na usambazaji wa pembejeo za mifugo na kilimo. Kama mnavyofahamu, Farmbase inavyo viwanda viwili. Kiwanda cha kwanza ni kiwanda cha kutengeneza dawa za kuogesha mifugo kwa ajili ya kupambana na wadudu wasumbuao mifugo, lakini kiwanda cha pili ni kiwanda cha kutengeneza dawa za kutibu wanyama, kama nitakavyowapitisha kwa uchache katika dawa tulizonazo ambazo zinatengenezwa kwenye kiwanda chetu cha Veterinary Pharmaceutical. Kiwanda chetu ni kiwanda cha kwanza kwa Tanzania kutengeneza dawa za kutibu mifugo na kimepewa certificate ya GMP. Nasema ni good manufacturing practice. Kwa hiyo dawa zetu tuna uwezo wa kuuza dawa zetu popote nchini na nje ya Tanzania. Pia mpaka sasa hivi tunauza nje ya Tanzania, dawa zetu tunauza kila mahala kwa nchi za Afrika. Dawa zetu zimegawanyika katika makundi takriban manne. Kwanza nitawapitia kidogo kidogo. Tunazo dawa za kuanzisha za tunasema dawa za kuanzishia. Watu wamezoea, kwa mfano wafugaji wa kuku wa kienyeji, unaweza kukuta kuku anatotoa vifaranga 10, lakini baada ya mwezi unakuta mfugaji katika yule kuku wamebakia vifaranga wawili. Sasa sisi tumekuja na solution Farmbase na Pharma Center kwamba kuku akizaliwa anaweza akapata maambukizi au anaweza akazaliwa na maambukizi. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji watumie dawa ambayo inaitwa Neox Chick. Neox Chick ni tunasema ni huduma ya kwanza kwa mfugaji kuweza kumkinga kuku wake ashambuliwe na magonjwa nyemelezi kama magonjwa ya bakteria. Kwa hiyo kuku wako akizaliwa, jitahidi kuchukua dawa hii siku ya kwanza mpaka ya tano. Kwa hiyo ni miongoni mwa dawa ambazo zinatengenezwa Farmbase, lakini pia tunazo dawa mbalimbali kwa kuweza kutibu magonjwa ya matumbo na magonjwa ya mafua. Kwa mfano kuna dawa hii Farmbase inaitwa Tidox ambayo ina uwezo wa kutibu mafua makali na magonjwa ya matumbo kama typhoid, lakini pia inapatikana kwa ujazo tofauti tofauti. Pia Farmbase tunazo dawa za kutibu mafua hii Tylosin, lakini zinapatikana kwa ujazo tofauti tofauti. Lakini pia zipo dawa za kutibu magonjwa mbalimbali ya bakteria kama hii OTC, kama CTC, kama Doxcol, lakini pia iko Nofrox Gold ni antibiotic ambayo ina uwezo pia wa kutibu mafua ya kawaida na mafua makali, lakini pia na magonjwa ya matumbo kama typhoid. Lakini pia iko Fluban. Hilo ni kundi la namba 2. Lakini pia kundi la pili ni vitamins, madini na virutubisho. Farmbase tunavyo vitamini za aina tofauti tofauti. Kuna vitamin kulingana na aina ya wanyama ulionao, aina ya ndege ulionao. Kuna vitamin za kuku wa nyama ambao ni Broiler Boost, lakini pia kuna vitamin za kuku wa mayai ambayo kuna Lay Vita, lakini pia kuna vitamin ambayo inaweza kutumika kwa kuku wote ambayo ni Farm Vita na Stress Vita. Hilo ni kundi la pili. Lakini pia ziko premixes kama Broiler Premix na Layers Premix. Pia katika kundi jingine ambalo tunalo Farmbase ni hizi dawa za minyoo. Tunazo dawa za minyoo aina tofauti tofauti. Ukianza na dawa za minyoo za ndege tunazo Piperaz ambayo ni piperazine na tunayo Levifarm ambayo ni levamisole. Unaweza ukatumia kwa ndege wote wafugwao na wa porini. Lakini pia zipo dawa za minyoo aina tofauti tofauti za wanyama. Sasa hapa naomba ndugu wafugaji na ndugu wataalamu tuwe makini. Tunazo albendazole. Albendazole iko 10% na 2.5%. Hii 2.5% unaweza ukatumia kwa wanyama wote, lakini tunapendekeza itumike kwa wanyama wenye body size ndogo kama mbuzi, kondoo na ndama. Hii 10% unaweza ukatumia kwa wanyama wote, lakini tunapendekeza, tunashauri watumie kwa wanyama wakubwa kama ng'ombe, ngamia, nyati na farasi. Lakini pia lazima wajue wafugaji kwamba kuna muda mwingine, sio muda wote ukimpa inaweza ikatoa mimba. Kwa hiyo Farmbase tumekuja na suluhisho ya dawa ambayo unaweza ukatumia kwa wanyama wenye mimba na wanyama wanaokamuliwa. Hii Nilfarm Gold. Hii ni dawa ambayo ina viambata vya aina mbili, ina levamisole hydrochloride na oxyclozanide. Kwa ina uwezo wa kuua minyoo wote wa kwenye matumbo, lakini pia dawa iliyoongezwa ina uwezo wa kuua minyoo wa kwenye maini. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kwamba tumieni dawa. Hata kama ng'ombe ana mimba ya miezi 7, miezi 8, mwezi mmoja, ni Tunasema ni safe kwa kutumia kwa ng'ombe mwenye mimba, lakini pia ina muda mfupi, haikai kwenye maziwa, ina siku moja tu, tofauti na dawa nyingine ambazo tumezoea kutumia kama albendazole. Ukimpa ng'ombe mwenye maziwa yasitumike kwa binadamu kwa siku 3. Lakini pia kuna mazoea ambao wafugaji wamezoea. Kwa mfano, anaweza akachukua Ivermectin akachoma ng'ombe anayekamuliwa kwa ajili ya kutibu minyoo wa nje na wadudu wa minyoo wa ndani na wadudu wa nje. Hii Ivermectin withdraw yake period ni siku 28, tunasema ni mwezi mmoja. Sasa ukiangalia, ndio maana watengenezaji wengi wa Ivermectin hawashauri kutumia kwa ng'ombe anayekamuliwa ambayo maziwa ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo usiache kuwapa ng'ombe wako dawa za minyoo. Ipo Nilfarm Gold na Nilfarm Plain ambazo zinatumika kwa ng'ombe wanaokamuliwa. Kwa hiyo na iko Nilfarm Gold na Nilfarm Plain. Hii ina concentration kubwa, kwa hiyo kiasi cha dawa atakachopata mnyama kinakuwa ni kidogo. Kwa hiyo tunashauri hii Gold itumike kwa wanyama wakubwa kama ng'ombe. Lakini hii Nilfarm Plain ina concentration ndogo, kwa hiyo volume yake ya kumpa mnyama itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunashauri itumike kwa wanyama wadogo kama mbuzi, kondoo na ng'ombe. Lakini pia kuna formulation nyingine ya vidonge, nasema bolus. Kwa hiyo tunazo tofauti tofauti, kuanzia kwa mkubwa mbuzi, kwa ng'ombe wa saizi ya kati, pia na ng'ombe mkubwa ambayo ni miligramu 2500. Kwa hiyo tunawakaribisha hapa kwenye banda letu la Nane Nane Morogoro Farmbase muweze kujipatia hizi bidhaa na elimu ya kutosha. Hapa tunapita kwa haraka haraka kuambia nini tulicho nacho ili muweze kujua. Lakini pia hizi dawa zinapatikana kwa bei nafuu. Huwezi kufikiria kwamba dawa hii mfugaji anaweza kuipata kwa shilingi 950. Kwa hiyo kwa nini usiwape wanyama wako dawa za minyoo? Kwa nini usiwape mbuzi wako, ng'ombe wako na kondoo wako dawa za minyoo, wakati dawa hii peke yake unaweza kuwapa mbuzi mpaka 10, inapatikana kwa shilingi 950? Kwa unaweza kudhibiti minyoo, na tunajua hasara za minyoo. Mnyama hawezi atakonda, kwa hiyo hatofikia katika uzito ambao unatakiwa, au uzalishaji utashuka. Kwa mfano kama uzalishaji wa maziwa. Kwa nini upate hasara zote hizo wakati unaweza ukampa ukadhibiti minyoo kwa shilingi 950? Lakini pia Farmbase mwaka huu tumekuja na bidhaa kemkem mpya ambazo ningependa ndugu wafugaji mzijue. Watu wa Dar es Salaam ambao tunawahudumia kwa ukaribu wanazijua. Sasa tumekuja Morogoro hapa kwenye maonyesho ili na nyie muweze kunufaika kama wanavyonufaika wafugaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa mfano iko hii Vetspark. Vetspark hii ni bidhaa mpya takriban mwaka wa pili sasa, lakini kwa bahati mbaya watu wa Morogoro ni wachache wanaoijua. Vetspark ni virutubisho. Hii ni amino acids ambazo zinasaidia kujenga mwili wa mnyama. Kwa hiyo hii ukiunganisha na Broiler Boost, basi mfugaji wa kuku wa nyama utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo unaweza kuunganisha Broiler Boost na hii ambayo imejaa amino acid ambayo ni Vetspark, ukapata matokeo ya haraka. Unaweza kukuta unauza kuku siku ya 25 akiwa na kilo 1.5 mpaka kilo 1.8. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha, na ipo katika ujazo tofauti tofauti, ujazo mdogo, ujazo wa lita 1 na ujazo wa lita 5. Lakini pia iko Farmvita, hii ni vitamin ambayo unaweza ukatumia kwa wanyama wa aina zote, ndege wa aina zote. Lakini pia tumekuja na kitoa sumu kwenye maini ya kuku. Na tumezoea kuku akipata sumu kutoka kwenye chakula au akipata sumu kutoka kwenye matumizi ya antibiotiki ya muda mrefu kwa wingi, basi unaweza ukatumia Power Liver kwa ajili ya kuondoa hayo mabaki ya sumu kwenye maini na kuku akaendelea kufanya kazi yake vizuri. Lakini pia miongoni mwa dawa mpya ambazo tumekuja nayo, hii ni kiboko ya kuhara damu na brown. Hii ni Totacox ambayo ina Toltrazuril. Toltrazuril ni dawa ambayo inaweza ikaua vimelea vyote vya Eimeria kwenye matumbo yote ya kuku. Kwa hiyo tumieni hii dawa wafugaji wanasumbua sana na coccidiosis. Tumezoea, zipo dawa nyingi. Pia tunayo Amprofarm kwa ajili ya kupambana na coccidiosis, lakini hii ni zaidi ya Amprofarm. Lakini pia kwenye coccidiosis hiyo ni kundi jingine la antiprotozoa, dawa za kuzuia magonjwa ya protozoa. Lakini pia iko Trimafam kwa ujazo wote wa wafugaji wakubwa na wadogo kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya matumbo na mafua.
Lakini pia miongoni mwa dawa mpya ambao ningependa wakazi wa Morogoro na walio karibu na mji wa Morogoro waje kwenye viwanja vya Nane Nane katika banda letu la Farmbase waweze kujipatia hii dawa, ambayo hii dawa tunasema ni 3 power, ina nguvu tatu ya magonjwa yote ya matumbo. Inaweza kuwa typhoid, inaweza kuwa kolera, lakini pia inaweza ikaua coccidiosis. Kwa hiyo niwakaribishe wafugaji katika mkoa wetu wa Morogoro kutembelea katika banda letu la Nane Nane kuweza kujipatia hii FB3. Watu walizoea ile SB3. Kwa hiyo Farmbase tumekuja na 3 power FB3. Lakini pia miongoni mwa dawa mpya ambazo tumekuja nayo sasa, hii tumewalenga sasa wafugaji wale wa kuku wa mayai na wafugaji wa wanyama wengine kama ng'ombe na mbuzi. Kuna changamoto kubwa kwenye wafugaji wa wale wa kuku wa mayai. Unakuta kuku wa mayai anataga lakini anapata tatizo la utitiri. Sasa mara nyingi tulikuwa tunalazimika kuchukua zile akheripoda kuweza kunyunyizia. Mtu ana kuku 600 1000 achukue kuku mmoja mmoja aweze kunyunyizia. Sasa tumekuja na suluhisho, na hii ni dawa mpya inaitwa Oromec, ina ivermectin. Kama unavyojua ndugu wataalam, wafugaji inabidi wajue kwamba ivermectin ina uwezo wa kupambana na minyoo wa ndani ya mwili wa kuku, lakini pia na wadudu wa nje kama utitiri na wadudu wengineo. Kwa hiyo kama unafuga kuku wa mayai una tatizo la viroboto na utitiri, unaweza ukatumia Oromec kuweza kupambana na wadudu wao. Inatolewa kwenye maji milizi 2 za dawa kwenye lita 1 ya maji. Kwa hiyo nipende lakini pia kwa wanyama wengine pia inatumika Ivomec. Ivomec ni dawa ambayo ina wigo mpana ya kuua wadudu wengi. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo tumekuja nayo mpya. Kwa hiyo karibuni Farmbase katika banda letu la maonyesho hapa Morogoro muweze kujipatia bidhaa mpya. Farmbase kila mwaka tunajitahidi kutoa bidhaa mpya ili wafugaji waweze kunufaika, kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Na Farmbase bidhaa zetu zinapatikana kwa bei nafuu na zipo katika ubora mzuri. Farmbase, the quality you can trust. Karibuni sana kwenye maonyesho ya Nane Nane Morogoro kwenye banda la Farmbase. Asanteni sana kwa kunisikiliza.